Leo tarehe 20 mwezi wa 4 2020, kama wilaya tunafanya ziara ya kukagua miradi pamoja na uwepo wa corona, lakini lazima maisha mengine yaendelee, udhibiti uendelee na ukaguzi wa miradi ndani ya wilaya hii. Kwa hiyo toka asubuhi tumeanza na ukaguzi wa majengo ya shule kule Moivaro. Tumekwenda kukagua zahanati ya Baraa, zahanati ambayo kwa kweli imechukua muda mrefu. Na nishukuru kweli ofisi ya mkurugenzi wa jiji kwa sababu mwaka huu mwezi wa kwanza zahanati hiyo imepelekea jumla ya zaidi ya shilingi milioni 64. Kwa hiyo tunategemea zahanati hiyo mwaka huu huu kabla ya kufika mwezi Juni ianze kufanya kazi, watu wa Baraa waweze kupata huduma. Tunajua kisera serikali imeshaelekeza kila wilaya iwe na hospitali ya wilaya, kata iwe na kituo cha afya na vijiji au mitaa kuwe kuna zahanati. Sasa sisi kwa jiografia yetu ndani ya jiji la Arusha, baadhi ya maeneo yana hospitali yana zahanati na mengine yana vituo vya afya. Sasa kwa kata ya Baraa zahanati ile ilichukua muda mrefu, na tushukuru ofisi ya mkurugenzi kwa sasa hivi kwa sababu imeanza ku take over, kwa sababu kulikuwa kuna mambo mengi sana. 12 yes. Why?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Tupe sababu za kitaalamu.
Sababu za kitaalamu, kuanzia 2008 Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya sikuwa mwajiri wa halmashauri.
Wewe si ndio umekalia kiti, wewe tuambie.
Nafikiri kwa kipindi hicho ilikuwa kuna vipaumbele, kwa sababu kata ya Baraa iko karibu na kata nyingine, kwa hiyo tulikuwa tunaangalia vipaumbele vya kata ambazo zina msongamano wa watu, hivyo tuliboresha huduma za afya kwa kata nyingine, ndio baadaye tukaelekeza hapa na tumepokea pesa kutoka serikali kuu, ndio nguvu zote zikaelekezewa hapa.
Mwenyekiti wa mtaa
Jacob Meja Molo ni mwenyekiti wa mtaa kwa mrefu kata ya Baraa. Ni mtaa mojawapo kati ya mitaa minane ambayo yanaunda kata ya Baraa. Ni kweli kwamba zahanati imeanza siku nyingi sana, lakini ikafikia mahali ambako hata na sisi kama viongozi wa huku tulikuwa tunailaumu kidogo halmashauri, maana ilikuwa tunaona kwamba miradi mingine ya zahanati kwenye kata za jirani yamekuwa yanatekelezwa kwa kiwango kikubwa ya hali ya juu sana. Hata wakati mwingine tukaanza kusema kwamba hivi kata ya Baraa sio kata iliyoko miongoni mwa kata zilizoko ndani ya jiji la Arusha, mbona mradi umesahaulika? Ha? Lakini kwa mwaka huu tunashukuru serikali kwamba wamekuja kukumbuka mradi huu, na kwa kweli wameleta fedha na imefanywa kazi mpaka hapa ambapo mnaona mradi ulipofikia. Tunashukuru serikali, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa jiji na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunaomba kama viongozi wa kata ya Baraa kwamba sasa hebu serikali ijaribu kuleta fedha za kutosha ili zahanati hii ikamilike, isiyo tena ni zahanati ambayo imekuwa ni zahanati ya mfano ambao sio mzuri ndani ya jiji letu la Arusha.
Tulishakaa na watendaji wote wa kata na watendaji wa serikali za mtaa ndani ya mwezi huu,
Mwezi uliopita.
mwezi uliopita mwishoni, na tukakubaliana kwamba by tarehe 30 April kituo kiwe kinafanya kazi ya kutoa huduma. Lakini bado nia yangu iko pale pale. Tumeshafungua hapa, tulikuwa na mambo mengi last week, wiki hii fuatilieni hiyo pesa. Nadhani Mgumia ndio mwenyekiti wa kamati ya ujenzi hapa. Tushakubaliana kwamba iko kilichopungua hapa kiandikiwe, mlete. Nadhani kabla sijasafiri last week nilikwambia lete, ukuleta. Ulileta siku ile tulipokubaliana ulete makadirio ya pesa iliyobakia hapa.
Hapana, hapana, BQ anaiandaa engineer, yuko ofisini kwake tayari.
Sasa weni mpaka lini? Nyie ndio mnachelewesha wananchi kupata huduma. Lakini sikwambia leta kesho saa 3 na tukubaliana saa 3, sasa wiki imeshapita.
Ni kweli mkuu, ni kweli mkuu.
Ndivyo au sivyo? Sasa nikisema kwamba nyie ndio mnachelewesha maendeleo ya wananchi, mtakubali au mtakataa? Mnaleta lini sasa? Haya, hapa yuko mheshimiwa DC hapa. Lini unaleta hapa?
Tukimaliza ziara hii nakuja ofisini kwako.
Sasa lini tunamaliza Ijumaa?
Leo na maana leo mchana.
Yaani mpaka Ijumaa? Okay, sawa.
Naitwa Solomon Matayo, ni mkazi wa Baraa. Sisi tunaomba serikali hiki kitu kiishe haraka kama hospitali, sehemu ya kukimbilia hata kwa wakati wa kujifungua, na hata tukipata maradhi usiku tupate sehemu ya kukimbilia.
Kwani jengo limekaa muda gani mpaka sasa?
Sio chini ya miaka 3 zaidi ya miaka 4 5 hivi imekaa bila kuisha.
Mitatu zaidi.
Toshe kusema kwamba watu wa Baraa sasa hivi wajiandae kupata huduma ya afya ile ngazi ya msingi ya zahanati haitafika mwezi Juni mwaka 2020, ili tuweze kutekeleza ilani kwa vitendo kwamba kila mtaa au kila baadhi ya mitaa miwili mitatu kuwe kuna zahanati kwa jiografia ndani ya jiji letu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.